Na saba ndani ya mwezi wa pili ndivyo ambavyo tunaianza hivi kwa siku hii ya leo. Hii ni Dimbani ndani ya TV3 inayopatikana katika channel namba 197 kwa anayetumia dishi, lakini channel namba 131 kwa anayetumia antena. TV3 inapatikana pia katika mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ukiandika TV3 Tanzania utaweza kuipata uzuri kabisa. Hii ni Dimbani, ndio tunaanza hivi masaa matatu ya Dimbani ikikuletea uchambuzi yakinifu, ufafanuzi, udambudambu wote wa kimichezo, masuala yote ya kimichezo, taarifa za kimichezo utazipata hapa ndani ya Dimbani. Mimi ni Just Julius ninayekuendeshea gurudumu hili. Tumeanza namna hii kwa siku hii ya leo, asubuhi ikiwa tulivu kabisa. Nilikumisi sana ndani ya siku hizi mbili ambazo tukuweza kuwa pamoja, lakini Juma Ayo na Alex pamoja hapa mlikuwa nao na mtazamaji wetu kumletea mambo mawili matatu ya kimichezo.
Hatujawahi kumwacha mtazamaji.
Kuna lililonipita?
Akubwa yapo.
Lipi hilo kubwa lililonipita?
Nataka nikwambie, tumefanya mambo makubwa sana hapa katikati.
Nataka uniambie. Basi sawa.
Alafu zawadi yako ya Valentine ikaletwa.
Wacha wewe. Mbona sasa mbona hujanitumia?
Ah. Sasa si haukuwepo.
Sasa mngenitumia Juma, ameshindwa kunitumia?
Upo wewe umekuja, basi utaratibu mwingine tutakupa.
Na ipo kwa hiyo.
Wala usipate mtanziko.
Na basi sawa. Hakuna kilichoharibika kama ipo haijaenda popote. Basi sawa. Ya kimichezo tunao mengi sana ya kujadiliana kwa siku hii ya leo. Ndani ya Dimbani tunafahamu mengi yanatokea, mengi huwa yanatokea kimichezo, na ni jukumu letu kumfahamisha mtazamaji wetu ni kipi ambacho kinaendelea. Na kwa siku ya jana kuna michezo ambayo iliweza kuchezwa mbalimbali ya Azam Sports Federation, lakini tukianza na mchezo wa siku ya jana, mchezo kati ya Pamba na Dodoma Jiji.
Mechi ilikuwa ngumu sana jana. Wakati tunaizungumza hapa, najaribu kutoa tahadhari pia kwenye mchezo kwa sababu zilikuwa zinakutana timu mbili ambazo zina madaraja, zimetoka kwenye madaraja tofauti. Huyu anacheza Premier League na mwingine anacheza Championship. Na ukiangalia Pamba ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na matokeo mazuri sana kwenye Championship, ingawa inashika nafasi ya 8, lakini kwa sababu ya ugumu ulioko Championship, ukiwa unashika nafasi ya 8 maana yake umepambana sana. Na Dodoma Jiji wanacheza Premier League, hiyo ndio ilikuwa credit yao ya kwanza, kwa maana ya wanacheza daraja kubwa kuliko Pamba. Na ukiangalia kwenye hizi mechi kabla ya kwenda ushindani ambao ulikuwa unaanzia kwenye matokeo ambayo wamepata kwenye michezo iliyopita. Kwa upande wa Pamba kwenye michezo miwili iliyopita nyuma, sio ile ya head to head dhidi ya Dodoma Jiji, no. Yaani ile michezo yake tu iliyofuata ya kwenye ligi yake ya Championship. Alipoteza mchezo dhidi ya Ken Gold, akapoteza mechi dhidi ya IF. Kwa alikuwa anaenda kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji akiwa amejipanga vizuri kweli kweli kuhakikisha kwamba anapata matokeo walau kurudisha matumaini ya watu wa Mwanza kwenye mashindano haya, na ameenda akafanya vizuri sana. Na kwa Dodoma ingekuwa ni mechi kwao ya kurudisha pia matumaini, kwa sababu walitoka kupoteza mechi dhidi ya Azam FC ambao walifunga magoli 2-0. Kwa hiyo ilikuwa inaenda kuwa mechi ambayo wangerudisha pia matumaini kwa watu wa Dodoma na kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa hamasa kwa timu yao, lakini mambo yakawa tofauti, wakaingia na approach ambayo haikuwa nzuri sana, wakazidiwa ujanja na Pamba. Mwisho wa siku Pamba wakafanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo. Na Dodoma Jiji bado wameendelea kuwa na tatizo lile la shida moja kwenye eneo la ulinzi, wanaruhusu sana magoli, kitu ambacho kinakuwa ni tatizo kwa mwalimu. Inabidi ahakikishe kwamba anatengeneza timu ambayo hairuhusu sana magoli. Kwenye mpira wa miguu kuna maeneo ambayo ni rahisi kuyatengeneza, likiwemo eneo la ulinzi. Kwa sababu unajua kwenye kudefense mnaweza ukaamua kutengeneza mfumo ambao wakati timu inashambulia inaenda na mfumo mwingine, alafu unapokuja kudefense maana yake ikipoteza mpira na ukaja tena kudefense na mfumo mwingine, kiasi kwamba pale utahitaji tu nguvu za wachezaji na kila mchezaji kujua nini ambacho anatakiwa kukifanya, lakini hauoni kasi kwenye kikosi cha Dodoma Jiji, hasa kwenye eneo la ulinzi. Wanakaba slow sana, wakienda kushambulia bado hawana kasi, wanaenda kushambulia wakiwa slow sana, kitu ambacho kinaifanya timu inakosa balance wakati mwingine, na Pamba wakaja kunufaika na makosa hayo, mwisho wa siku wakafanikiwa kwenda hatua inayofuata.
Nilitaka kusema kitu kimoja kwa upande wa Dodoma ambacho ulikuwa unakizungumza jana. Bahati nzuri tulikuwa tunajadili hapa asubuhi. Dodoma wametolewa mechi zaidi ya 7 sasa. Dodoma hawapati matokeo mazuri.
Na mara ya mwisho nadhani ni mwezi mwaka jana Dodoma Jiji walipata matokeo mazuri. Kwa hiyo unaona Dodoma Jiji trend yao sio nzuri hata kidogo.
Nzuri.
Na mimi naiona Dodoma Jiji kwenye mitazamo miwili. Aidha wamfukuze kocha kwa sasa hivi, wale makocha waondoke, waondolewe. Najua wale makocha wanaweza kuwa pengine sasa hivi wanatazama, wanaweza kasikitika kusikia ninazungumza hivyo, ni marafiki zangu pia, lakini kwa ajili ya kulinda heshima yao, kwa sababu mtu kama Mbwana Makata ni mmoja wa makocha ambao ana heshima kubwa sana, amepandisha ile timu, amecheza mechi nyingi, aliweka rekodi nyumbani pale na rafiki yake Shija, lakini matokeo sio mazuri.
Yeah.
Na unajua kwenye mpira wa Kitanzania na wakati fulani tu sio Tanzania kwa kiwango kikubwa, coaches ndio wanakuwa responsible kwenye matokeo ambayo ni mabaya. Unaweza kuwa unaangushwa na wachezaji, unaweza kuwa unaangushwa na viongozi, lakini mwisho wa siku anayewajibika kwenye matokeo mabaya ya timu ni coaches.
Coach.
Yaani responsibility zote za matokeo anatakiwa aulizwe coach, na kama hayako vizuri anatakiwa coach ndio awe responsible. Kwa sasa lazima wakina Makata wakubaliane na hali kwamba matokeo sio mazuri. Kwa hiyo pressure inavyozidi kuwa kubwa, mtu asikudanganye kwamba Dodoma Jiji wako salama kwenye ligi mpaka sasa. Walikuwa juu, wameshavutwa vutwa, wanadhani wako kwenye nafasi ya 9 huku 10 10 hapo.
Yeah.
Sasa hizo nafasi pengine sio nzuri, yani sio nafasi nzuri, na kuna watu ambao wako pale nyuma, kuna timu zinasogea zinakuja kiasi kwamba anaweza kujikuta asiposhinda michezo miwili mitatu na kuja. Nimeona ratiba ilivyo, kuna mechi za Mbeya Kwanza ugenini, yani kuna ratiba ambayo sio rafiki kwa Dodoma Jiji kiasi kwamba asiposhinda michezo miwili mitatu alafu wengine wakaja nyuma pale wakashinda, atakuwa anajikuta anachungulia kaburi. Yani kuna watu watakuwa pale nyuma wanamsogelea. Kwa hiyo aidha mwalimu anaweza akachukua maamuzi magumu katika kuinusuru Dodoma. Lakini angalia Dodoma wanavyocheza. Mimi binafsi sasa, baada ya kuzungumzia matokeo mabaya kwamba walimu wanaweza wakaondolewa ama wakajiuzulu, sasa mimi narudi upande wa pili sasa, tunavyotazama timu ya Dodoma kwa ujumla wake. Timu imechoka ya Dodoma Jiji, na timu inachoka kwa sababu timu haina depth squad. Kwa hiyo ina maana hata mwalimu anaweza akafanya kila analofanya, akifika stage anarudi nyuma, anatazama kwenye benchi lake, nani nani, anaangalia, anasema
Hamna.
anasema hamna. Kwa hiyo timu imechoka. Kwa nini timu imechoka? Wale wale wachezaji wanaocheza Dodoma Jiji kwa kiwango kikubwa, though kuna wengine waliongezwa, lakini wachezaji wengi ni wale ambao wamepambana na timu. Kuna wachezaji ambao walipambana na ile timu wakaipandisha. Kuna ambao walikuwepo kwenye timu mwanzoni, baada ya timu kupanda wakaanza msimu wa kwanza na timu. Kwa hiyo unajua pia wachezaji wengi wa Kitanzania kurestore ama kutengeneza kuweka kuwa na consistency ya viwango vyao ni sio jambo jepesi sana. Tena miaka miwili mitatu mfululizo sio jambo jepesi. Tazama eneo la ushambuliaji, Jamali Mtegeta ana struggle kweli kweli, anapambana. Mcha Hamis, hao ni mchezaji sasa amekuwa mwandamizi, kiwango chake kile kile huwezi kukitegemea wakati timu inapanda mpaka leo. Anwari Jabir sasa ndo amekuwa kama anatazamwa zaidi, maybe kwa sababu ya umri wake, bado kijana, anapambana, bado ana muda wa kucheza. Lakini eneo la ulinzi, Kibacha jana kapata red card ambayo ukitazama ni red card ambayo alifanya makosa of course, lakini ni kwa sababu nguvu yake imepungua. Mshambuliaji wa Pamba anamlazimisha kumpeleka kwenye box kwa sababu hana speed, anaamua kuweka mkono, amemwangusha, amemvuta, akamkanyaga pia akiwa chini, hata kama haikuwa makusudi, lakini anapungua uwanjani. Timu unaona kabisa kwamba timu ina struggle. Mkandala kwenye eneo la katikati kidogo ndo bado unaona kama anakuwa na kitu. Kwa hiyo timu sasa hivi unaweza ukawapick wachezaji ambao wanafanya vizuri, unaweza ukapick, yani unawataja wawili watatu, timu kwa ujumla ina fatigue. Wale wakina Kibacha sasa pamoja na uzoefu wao, inafika stage unaona wanahitaji kusaidiwa. Kuna wachezaji wengine wanahitaji kuingia kuwasaidia. Upande wa kulia amekuwa akicheza Wawa, George Wawa ni mmoja wa wachezaji ambao ni kijana lakini amekuwa na makosa mengi kuanzia mechi za nyuma za ligi walipokuja mechi ya Azam na sasa hivi. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa Dodoma Jiji ukiachana na matatizo ya kiufundi Ya kumlaumu mwalimu, walimu na kadhalika, lakini pia timu haina wachezaji, haina depth squad. Wachezaji waliokuwepo ambao walikuwa na performance nzuri baada ya kuondoka kina Dickson Ambundo, replacement haikufanyika vizuri. Alikuja David Uromi ambaye baadaye David naye katoka, replacement yake ni nani? Wamemwongeza Waziri Junior. Performance ya Waziri Junior wakiwa na Young African ulikuwaje? Hakuwa na perform vizuri. Kwa watu walikuwa na expect kwamba labda akienda pale anaweza kuwa na matumaini, though anapambana, lakini bado walimleta Martin kutoka Ruvu Shooting, Emmanuel Martin kidogo aliongeza kitu, lakini je, wachezaji walioongezeka kwenda kuwa replace au waliotoka walikuwa ni the same katika ubora ule ule ambao tulikuwa tuwatazama wale? Kwa hiyo kwenye eneo hilo inawezekana Dodoma Jiji hawakuongeza wachezaji wengi kwa sababu ya budget. Juzi tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Budget haikuwa kubwa ya kuongeza wachezaji ambao watakuwa competitive. Kwa hiyo budget ikichelewa na ligi, unajua si tunafuatilia, unaona kwamba na timu inapokuwa chini ya jiji sasa inakuwa na mambo mengi, viongozi wa timu, mfano katibu ama mwenyekiti ama nini, mnaweza mkawa mna hamu ya kuongeza wachezaji, lakini ili upate bajeti yako lazima ipite, itaenda kwa madiwani, kwa sababu unajua timu iko chini ya jiji. Kwa hiyo madiwani, meya, watu wakae wapitishe, pesa itoke huku. Pesa za jiji hazitoki kwa Yusta, inakuja kwangu eh. Kwa watu watakaa vikao, unakutana kwenye hiyo vikao, watu wengine hawajui mpira, watabisha, mbona hiyo tunatoa milioni ngapi kumsajili, mbona hela nyingi, unaelewa eh? Kwa hiyo pesa inaweza ikawa inakatwa katwa ama inapungua kutoka ama inatolewa kwa kuchelewa, na muda huo dirisha la usajili haikusubiri, muda unakwenda, watu wanahitaji wasajiliwe, majina yaingizwe kwenye TMS. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta mmechelewa, mnakuja kupata pesa late, pesa sio kwa kiwango hicho mlichohitaji, mkasajili wachezaji ambao wanaendana na kiwango cha pesa mlichokipata. Kwa hiyo mimi Dodoma Jiji kuna mawili tu sasa hivi, aidha wamvumilie mwalimu, walimu waendelee kuwavumilia kwa hawa wachezaji walionao na matokeo wanayopata at the end of the season, wakae mezani waone kwamba tumeachieve nini, aidha tumeshuka ama tumebaki, na kama watakuwa wamefanikiwa kubaki watengeneze budget kwa ajili ya usajili mpya, la kwanza. Lakini la pili, wachukue maamuzi magumu, waongee na walimu vizuri. Walimu, jamani, matokeo sio,
Mazuri.
hebu achieni nini ngazi, ili tumlete mwingine, aidha wawezekana walimu wameishiwa mbinu, wengine waje.
Kazi.
Kwa hiyo matokeo sio mazuri, huwezi kwenda in row tangu mwezi wa 10 mpaka leo, pengine hujashinda mechi au michezo 6 mpaka 7 ushindi mechi. Ukiendelea kuishi kwa matumaini unaweza ukafa. Maana yake ni kwamba unaishi kwa matumaini kwamba tutafanya vizuri, lakini hamjui ni lini mna drop, na hakuna kitu kibaya kama timu ikifika kwenye danger zone ya kwanza kupambana kutoshuka daraja. Hapo mnakuwa na pressure mashabiki, na bahati nzuri ni timu ambayo ina mashabiki wengi. Kwa hiyo mnapokuwa na pressure na mashabiki amfanye vizuri, it's very dangerous. Kwa hiyo mimi bahati nzuri nimekaa Dodoma, ni moja ya timu ambayo mimi ninajivunia kwa sababu ni moja ya watu ambao nilishiriki katika kuipandisha Dodoma Jiji. Tulikuwa tunacheza studio kama watu waliochanganyikiwa, kuhamasisha tu watu waende viwanjani. Kwa hiyo mimi sitamani kuiona Dodoma Jiji inashuka, inafanya vibaya.
Inashuka daraja.
Kwa hiyo waamue moja, lakini all in all, na mwisho wa siku wao ndo wapo kwenye timu. Unajua sisi tunazungumza tuko Dar es Salaam, kuna ambao wako Dodoma, inawezekana wanajua tatizo ni nini. Kwa kama wanafahamu tatizo lilipo, waende walitumbue hilo ni tatizo. Kama wanajua tatizo ni makocha, waweke pembeni, sio tatizo kazi kuisha na kumleta mwingine. Coaches are hard to be fired. Lakini kama matatizo yako kwa makocha, matatizo kwa viongozi, wakae pembeni. Kama matatizo hawana pesa, wajipange. Kama matatizo kuvumiliana, wakubali kuvumiliana, lakini matokeo sio mazuri.
Mazuri.
Yeah.
Sawa sawa Alex, lakini Pamba imeweza kwenda hatua inayofuata ikiwa ni timu ambayo haipo kwenye ligi kuu. Yes.
Hii ni kwenye Azam Sports Federation ni michezo ambayo mnacheza kwa kutoana. Maana yake ni kwamba unafanya plani ya mechi moja. Plani ikikaa vizuri, ukishinda mchezo unasubiri mechi inayofuata. Haimaanishi kwamba eti kwa sababu unacheza championship hauwezi kuwa bingwa labda hayo mashindano. Unaweza ukawa unacheza championship lakini bado ukaenda ukawa bingwa wa mashindano. Kwa hiyo kwa upande wa Pamba wamefanya plani yao nzuri kwenye michezo ambayo wanaelekea, Na hiki ambacho wanakipata sasa hivi sio kwamba wanapata kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wamejipanga kwamba haya ni mashindano ambayo inabidi tuweke nguvu, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri, na mwisho wa siku wamesimama imara, wamefanikiwa, wameenda wamefanya vizuri kwenye mashindano. Nikwambie kuna klabu moja pia kule Nigeria iliwahi kuwa Setif, wale waliwahi kuwa mabingwa halafu wao na bingwa wa klabu bingwa ujue Afrika, afu huku kwenye ligi wameshuka daraja. Maana yake ni kwamba issue inabakia kwenye plani tu ya nyie mnataka nini. Kwa hiyo kwa Pamba wao wametengeneza plani nzuri kuelekea kwenye michezo yao ya Azam Sports Federation, na ndio maana unaona wanapata matokeo mazuri. Leo wamefanikiwa kuwatoa Dodoma Jiji. Maana kilichobakia hapa wanafanya plani ya mechi nyingine inayokuja baada ya draw kufanyika, kujua kwamba tunaenda kucheza na nani. Wanaanza kutengeneza mipango ya mechi yao inayofuata. Kwa hiyo kwao bado wako kwenye ile mipango ambayo wamejiwekea. Ni jambo zuri kwao. Kwa hiyo mimi sishangai wao kuendelea hatua inayofuata. Unaweza ukashangaa kaenda mpaka hata fainali kutokana na plani ambayo watakuwa wanaitengeneza kutokana na mechi ambazo wanakuja kucheza mbeleni.
Sawa sawa, lakini pia kwa siku ya jana kulikuwa kuna mchezo kati ya Simba Sports Club na Ruvu Shooting, mchezo ambao Ruvu Shooting aliweza kupewa kifurushi cha wiki nzima, Juma.
Yes, walicheza ovyo. Kwa hiyo unajua ukicheza ovyo alafu unacheza na watu ambao wanawazidi uwezo, kwa maana mchezaji mmoja mmoja, watu ambao wana kiu ya kufanya vizuri, lazima ufungwe hata 20. Yaani unaweza ukafungwa hata 100 kama unacheza vibaya. Yaani unapocheza vibaya lazima uadhibiwe. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Ruvu Shooting walikuwa wako disorganized kwenye mechi ya jana. Kila mtu alikuwa anacheza kivyake, unaona kina Pius Buswita, tazama eneo la ulinzi mpaka wakamfanyia mabadiliko ndugu yake na Gray, bwana Ambrose. Hawa watu walikuwa wanajichanganya, walikuwa wanashindwa kuwakaba wachezaji wa Simba katika mazingira ya kutazama space. Unajua mpira una njia zake, sio mnakimbizana tu, sio mnakimbia tu. Yaani unaona kabisa watu cross inakwenda kupigwa, watu wote mabeki wa ulinzi wote wako flat, mmekimbia wote, mmekwenda kufanya, mnafikiri mpira utapigwa, wakati kuna watu wanakimbia hapa nyuma. Unaona mwana Chama anakimbia hapa nyuma, John Bocco anakimbia hapa nyuma, ule ukaribu wa wale wachezaji, alafu mnashindwa kukaba space ambayo itasababisha wao wapate nafasi ya kucheza. Watu wanakimbia line moja. Nikata mimi sikumaliza mechi kwa sababu baadaye niligundua hawa watu watafungwa magoli hata 20 kwa sababu the way wanavyocheza. Kwa wao waliwaruhusu Simba wacheze mpira, wa Simba wapate yale matokeo ambayo yalipatikana Ruvu Shooting jana. Sio kwamba tunaweza tukazungumzia namna ambavyo walikuwa wanafanya build up, hawakai na mipira, mpira ukitoka kwenye miguu yao kuanzia eneo la ulinzi kwenda mbele, walikuwa wanawapa Simba. Ni sasa na mtu ukimpa anakwambia asante, yani umempa zawadi, asante, wanaanza mashambulizi. Nimemwona Banda kule pembeni, namna ambavyo wamezidi kuimarika mechi ya pili hii. Bocco jana tulisema hapa asubuhi kwamba baada ya mechi